Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi CBD. Kabla sijawafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike video na uweze kushare, ndiposa iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, hali inazidi kuwa mbaya kule jijini Nairobi CBD, na kama vile ambavyo nilikuwa nimekufahamisha hapo awali, kama uko na mipango ya kusafiri ama kufanya biashara zako pale jijini Nairobi siku ya leo, ujue ya kwamba mambo ni mabaya zaidi, kwa sababu maofisa wa polisi sasa hivi wameanza kutumia vitoa machozi pale jijini Nairobi CBD. Unaona sasa hivi kila mahali ni moshi, waandamanaji ni kimbikimbi kukimbia kutoka eneo moja kuelekea eneo lingine, nao maofisa wa polisi wanazidi kutoka kila kona pale jijini Nairobi CBD wakiendelea kuwadhibiti hawa waandamanaji. Wewe mtazamaji wangu, sijui kama uko pale jijini Nairobi CBD sasa hivi, na kama uko hapo, hebu nielezee hali iko namna gani? Je, hawa waandamanaji wanakabiliana kwa kiwango kigani na hawa maofisa wa polisi? Kwa sababu kwa mara nyingine, watazamaji wangu, maofisa wa polisi ambao wanastahili kuhakikisha kwamba maandamano yanafanyika kwa njia ambayo ni ya amani, ndio hao hao maofisa wa polisi ambao wameanza kuleta fujo, wameanza kuleta ghasia, kutupa vitoa machozi kwa waandamanaji wa amani. Yaani watazamaji wangu, sasa hivi inakuwa ni vigumu kwa Wakenya kuandamana kwa njia ambayo ni ya amani. Hapo jana Rais William Samoei Ruto alizungumzia baadhi ya vipengee kwenye katiba yetu mpya ambapo inawapatia wananchi ule uhuru wa kuandamana, kuikosoa serikali, lakini unaona mambo ambayo yanafanywa na hii serikali ya Kenya Kwanza ni tofauti na vile ambavyo katiba inasema. Mbona maofisa wa polisi wanafikia kiwango cha kuwatupia tear gas wananchi ambao hawana silaha, wananchi ambao wanaandamana kwa njia ya amani, wananchi ambao wanadai serikali iweze kuwafanyia kazi vile ambavyo inataka, serikali iweze kuwafanyia kazi vile ambavyo inafaa. Hebu jionee vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi CBD, mtazamaji wangu, lakini ningependa kukumbusha tena ulike video na pia uweze kushare ndiposa iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mambo ni live, mambo ni live, mambo ni live. Mambo live, mambo live Nairobi CBD. Wanabiashara wanasema punda imechoka. Mambo live ndani ya Nairobi CBD. Mambo live, mambo live.
Na watazamaji, wanabiashara kutoka kule jijini Nairobi sasa wamefika mwisho, wamesukumwa mpaka kwenye ukuta na hawana budi ila sasa kuingia barabarani. There is no way wataendelea kufanya biashara na hizi taxes zote ambazo zimeongezwa sasa hivi. Hizi taxes zinaendelea kufanya biashara ikuwe ngumu kufanyika hapa nchini Kenya, kwa sababu hakuna mtu ambaye anafunguaga biashara ili afanye hasara. Kila mtu anataka kufanya biashara ili apate faida, ili apate kitu kidogo. Lakini unaona hizi taxes ambazo zimeongezwa na KRA hasa kwenye bidhaa ambazo zinafanyiwa importation ama bidhaa ambazo unazitoa nchi za nje, hizi taxes zimekuwa nyingi zaidi. Hii tax ni ya juu sana, inamfanya mwanabiashara wa kawaida a struggle na biashara, inamfanya mwanabiashara mdogo pale ground yeye aweze kufunga ile biashara yake, kwa sababu sasa mambo yamekuwa mabaya zaidi. Kwa kweli, watazamaji wangu, wananchi wakifika mwisho, njia pekee ambayo wanaweza kufikisha matakwa yao kwenye serikali ni kupitia tu kwenye maandamano. Kwa kweli hii serikali imekuja kuwasaliti wananchi. Hii serikali ya Kenya Kwanza inafanya kinyume na vile ambavyo ilikuwa Waahidi wananchi mambo ya high taxation ni mambo ambayo yanaendelea kushuhudiwa. Corruption ndio hiyo iko kila siku, vijana hawana kazi, unaona gharama ya maisha inaendelea kupanda, elimu ndio hiyo inaendelea kulemaa. Ukiangalia mambo ya afya ni kashfa baada ya kashfa, SHA haifanyi kazi. Yaani watazamaji wangu, kwa kiufupi, hii serikali ya William Samoei Ruto imekuja kuwa ni mfano wa serikali ambazo zimekuja kuchukiwa zaidi na wananchi hapa nchini Kenya tangia tu mwaka 2022, tangu wachukue uongozi. Mwaka uliofuata wa 2023, Azimio la Umoja One Kenya Alliance walianza kuingia kwenye maandamano kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Kipindi kile unamkumbuka former Prime Minister Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndio alikuwa mstari wa mbele kuongoza maandamano hapa nchini Kenya wakati wa sufuria, gharama ya maisha ilikuwa juu. Wakatoka hapo tukaingia mwaka wa 2024, mwaka wa Finance Bill, mwaka ambao ulikuja kumlazimisha William Samoei Ruto apende asipende kutupilia mbali mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025 mpaka uweze kufanyiwa amendment, kwa sababu kuna vipengee kwenye huo mswada wa fedha ambavyo wananchi walikuwa wanavipinga, vipengee ambavyo vilikuwa vinafanya maisha yakuwe magumu zaidi. Sasa watazamaji wangu, baada ya hapo tena tukaingia mwaka 2025, tukaanza kushuhudia mambo ya Albert Ojwang, tena tukarudi tena kwa zile abductions, zile extrajudicial killings. Huu ni mwaka wa 2026, tena wanabiashara ni hawa na wao wamefikiwa. Yaani hakuna yule mtu ambaye hajaathirika kwa njia moja ama nyingine kwenye hii serikali ya Kenya Kwanza. Uwe ni mwalimu, ukuwe ni askari, ukuwe ni nani, hii ni serikali ambayo inaguza kila mahali. Hizi high taxation, they have spared nobody. Sasa unaona zimefikia mpaka wanabiashara, na kama kuna kitega uchumi ambacho kinaimarisha hii nchi kwenye upande wa kibiashara ni mambo ya biashara hapa nchini Kenya. Watazamaji wangu, biashara zinashikilia pakubwa uchumi wetu hapa nchini Kenya. Sasa wanabiashara wa Kigoma, watazamaji wangu, tutakimbilia wapi? Tutaenda kununua bidhaa wapi? Kwa sababu hata wao wanahisi ule uzito wa hizi taxes, na nimekuelezea kwamba wakati wao wanatozwa taxes za hali ya juu, ujue kwamba nayo bei ya bidhaa itakuwa inaongezeka, na ujue sio bidhaa zote zinakuwa exported. Kuna locally made products, kuna locally made items, so unapata competition iko juu. Wewe unaendea mzigo wako kule China, unaendea mzigo wako nchi za nje, kitambo uulete hapa unakuja kuuza bei ya juu, alafu kuna ule mwingine yeye amechukua locally anauza kwa bei ya chini. So unaona competition iko juu ukiangalia yule ambaye ana import na yule ambaye anatumia vitu zake locally. Na kwa mimi hapo watazamaji, lakini sijui nyinyi mnaona vipi kuhusiana na ili swala la wanabiashara traders kutoka kule jijini Nairobi ambao wameamua kuingia kwenye maandamano siku ya leo ili kuona angalau hizi taxes zitateremshwa kwa kiwango fulani ili ziwawezeshe wao kufanya biashara zao bila kupitia hizi high taxation, kwa sababu unajua wakati biashara zinapitia high taxation inamaanisha kwamba pia faida ni kidogo, na pia ule customer ama yule client utakuwa unamfinyilia kwa njia moja ama nyingine. Na kwa hivyo wewe ukiuza vitu zako kwa bei ya juu, ujue client ataenda kwa products ambazo pengine ni cheaper, hata kama zako ni quality, lakini utaona watakimbilia zile ambazo ni cheaper and affordable. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na pia unielezee unanitazama Ijumaa ya leo ukiwa wapi. Je, upo kazini, umepumzika, uko nyumbani, uko kwenye kazi yako, upo shuleni ama uko wapi sasa hivi? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.